Muungano wa walimu wakuu wa shule za msingi KEPSHA unasisitiza haja ya kutafsiri na kuorodhesha maneno ya lugha za kiasili katika utafsiri wa mtandao wa Google na kamusi ili kuimarisha matumizi ya lugha ya Kiswahili kwa wanafunzi. Akizungumza baada ya kukamilika kwa kongamano la siku 3 lililowaleta pamoja walimu wakuu 3500 katika uga wa William Ole Ntimama mjini Narok, mwenyekiti wa KEPSHA eneo la Bonde la Ufa Joseph Kitur amesema kuwa taasisi ya mtaala nchini KICD inapitisha mfumo wa kupendekeza maneno yatakayojumuishwa kauli mbiu ya kongamano la mwaka huu likiwa ni kuafikia malengo ya masomo msingi kupitia uasisi wa huduma za kidijitali.
Ya Kiswahili, kwa mfano chemistry, mnasikia it is borrowed, inaitwa kemia. So in most cases now KICD is adopting a system yenye kama kuna maneno fulani ambayo labda inatumika kwa somo fulani inapendekezwa, na baadaye labda ikiwekwa kwa vitabu itaweza sasa kutumika rasmi kama authentic words that are supposed to be used.
Lugha yetu ya Kiswahili inahitajika sana, ina umuhimu mkubwa hapo kama lugha kwamba inaweza kutoa ajira. Sasa ukija hapo kwamba lugha Kiswahili inaweza kutoa ajira, inahitajika katika mtaala huu wa CBC kwa sababu hauachi mtu nje. Kama wewe hutakuwa engineer, unaweza kuwa mwigizaji. Nipo hapo pia na katika mashairi, katika utambaji wa ngano na uzungumzaji kwa ujumla.